Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yanga imekifanya kile ambacho baadhi ya mashabiki wa soka hawakuwa wakikitarajia baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1 ikiwa ugenini dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini na kutinga fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Wawakilishi hawa wa Tanzania wametinga hatua hiyo kwa ushindi wa jumla mabao 4-1 baada ya awali kushinda mabao 2-0 katika mchezo wa kwanza uliopigwa jijini Dar es Salaam, na sasa inatarajiwa kukutana na USM Alger ya Algeria katika mchezo wa fainali. Yanga itaanzia nyumbani kwenye mechi hiyo ya fainali kwa mkondo wa kwanza Mei 28 kabla ya kwenda ugenini Juni 3, ambapo mshindi wa jumla atatwaa taji hilo ambalo msimu uliopita lilibebwa na RS Berkane ya Morocco iliyong'olewa mapema kwenye mechi za awali msimu huu. Fiston Mayele alifunga bao la kwanza akitumia pasi aliyopewa na Kennedy Musonda, kisha naye kulipa asisti kwa Musonda baada ya kukimbia kwa kasi na mpira akimzidi ujanja beki wa Marumo, kisha kutoa pasi kwa mfungaji aliyeweka mpira wavuni kirahisi. Kwa Musonda lilikuwa bao la tatu kwenye michuano hiyo ya shirikisho akiwa pia na asisti 4, wakati Mayele akiwa na mabao 6 kwake na kuasisti mara 3, lakini lilikuwa pambano la 12 kwa timu hiyo katika michuano hiyo ya shirikisho Afrika kuanzia playoff ilipotolewa ligi ya mabingwa Afrika. Katika mechi hizo 12 Yanga imepoteza mchezo mmoja tu ilipofungwa kwenye makundi ya USM Monastir, lakini ilishinda michezo 8 na michezo 3 ikiishia kwa sare tofauti, ikifunga jumla mabao 16 na kufungwa mabao 5 tu. Kutinga fainali kwa Yanga kumeihakikishia klabu hiyo kuzoa zaidi ya shilingi bilioni 1.8, na iwapo itatoboa kwa kubeba ubingwa itatoa zaidi ya shilingi bilioni 4.7. Kufika fainali kwa Yanga ni rekodi kwa klabu hiyo, kwani katika historia yake ilikuwa haijafikia hatua hiyo, lakini imefikia rekodi iliyowahi kuwekwa na watani wao Simba ilipocheza fainali ya kombe la CAF mwaka 1993. Michuano hiyo ya CAF iliasisiwa mwaka 1992 kupitia ufadhili wa mwanasiasa na mfanyabiashara maarufu wa Nigeria Moshood Abiola, ambaye sasa ni marehemu, kabla ya shirikisho la soka Afrika CAF kuliunganisha na kombe la washindi mwaka 2004 na kuzaliwa kwa michuano ya sasa ambayo hakuna klabu ya Afrika Mashariki iliyowahi kufika hata nusu fainali, achilia mbali fainali kama walivyofanya mabingwa hao wa Tanzania. Jeshi la Yanga chini ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi lina kazi kubwa ya kuwakabili wa Algeria watakaocheza nao fainali, huku akiwa na kumbukumbu ya kuwahi kuvaana nao hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho mwaka 2018 na kila mmoja kushinda mechi za nyumbani. Yanga ilianzia kwa kulazwa mabao 4-0 ugenini, kisha kushinda nyumbani mabao 2-1 na kuongoza kundi D walilokuwa pamoja. Yanga kwa sasa inahesabu siku tu kabla ya kuandika rekodi nyingine kali baada ya ile ya kutinga nusu fainali kisha kuivunja na kutinga fainali. Kama Yanga itazitumia vyema mechi hizo za fainali ikaanzia nyumbani kabla ya kumalizia ugenini, timu hiyo itabeba taji na kuwa timu ya kwanza Afrika Mashariki kufanya hivyo, pia kuandika historia kwa timu za Tanzania kubeba kombe hilo. Yanga inaweza kufanikiwa kwa aina ya wachezaji walionayo kuanzia Mayele aliyehusika na mabao 9 hadi sasa akifunga 6 na kuasisti mara 3, sambamba na Musonda aliyehusika na mabao 7 akifunga 3 na kuasisti 4, na nyota wengine kama Stephane Aziz Ki, Mudathir Yahya, Khalid Aucho na Diarra ambao kwenye michuano ya CAF kwa msimu huu amefanya makubwa akiibeba Yanga. Kitu cha muhimu kuhakikisha inapata ushindi nyumbani kabla ya kwenda kumalizia kazi ugenini, na rekodi zinaonyesha Yanga imekuwa na matokeo mazuri bila kujali uwanja wa nyumbani ama ugenini, kwani katika mechi 12 ilizocheza tangu playoff imeshinda nyumbani mara 4 na kutoka sare mara 2, huku ugenini imeshinda pia mara 4 na kutoa sare mara 1 na kupoteza mchezo mmoja. Hawa ndio USM Alger ambao wanaenda kushindana na Yanga. Wapinzani wa Young Africans kwenye fainali ni USM Alger kutoka Algeria iliyoanzishwa mwaka 1937 na ndio timu iliyoshika nafasi ya tatu kwa timu zilizotwaa mataji mengi katika ligi kuu ya Algeria, ikibeba 8, ikiwa nyuma ya CR Belouizdad yenye 9 na vinara JK Kabylie yenye 14. Kwa sasa inakamata nafasi ya 7 kwenye ligi hiyo kwa msimu huu. Inapokuwa nyumbani, timu hiyo ya Algeria imekuwa ikitumia jezi zenye mistari ya rangi nyekundu na nyeusi na bukta nyeusi, na inapocheza ugenini huvaa jezi za rangi nyeupe ambazo huwa na michirizi na vidoti vyeusi, huku soksi zao zikiwa za rangi nyeusi ama nyeupe. Sifa kubwa ya USM Alger ni ugumu wa kufungika inapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani, na kuthibitisha hilo, timu hiyo imecheza michezo 31 mfululizo wa mashindano tofauti ikiwa nyumbani bila kupoteza, ikishinda 22 na kutoa sare 9, huku ikifunga mabao 51 na kuruhusu nyavu zake kutikiswa mara 9. Beki wa kulia Saad Reudadun mwenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mwisho, cross na kujilinda ndiye mchezaji hatari zaidi katika kikosi cha USM Alger, ingawa wapo pia kina Aymen Abdurrahman na Abdul Karim Zoura. Pia kuna Khalid Busil mwenye mabao 4 kwa sasa katika michuano hiyo, akimfukuzia Mayele na Ranga Chivaviro wa Marumo Gallants. Kadhalika kuna Zinedine mwenye mabao 3 kwa sasa. Rekodi zinaonyesha USM Alger haijapoteza mchezo wowote ikiwa uwanja wa nyumbani, kwani katika michuano hiyo ya shirikisho msimu huu na katika playoff ilishinda bao 1-0 nyumbani baada ya suluhu ugenini dhidi ya Cape Town City Afrika Kusini. Mimi ni Nevumba Abubakar. Makala hii imeandikwa na Ramadhan Elias wa Mwanaspoti. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Mwananchi Digital.